Usajili kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa Young Africans hapo jana rasmi Young Africans wamemtambulisha kocha wao mpya kutoka Afrika ya Kusini. Kidogo maswali yanakuja kwenye namna ya kulitamka jina lake, lakini tuko hapa tutalizungumza.
Jina la kocha wa Yanga
Manqoba. Kocha wa Yanga Manqoba. I'm Christian.
Manqoba Mngqithi.
Manqoba Mngqithi.
Yani wewe kwa sababu hatuwezi kutaja kama walandiwa Sandawe.
Okay.
Manqoba Mngqithi. Manqoba Mngqithi. Unaweza ukatoka ko inaweza Manqoba Mngqithi. Sasa Manqoba Mngqithi. Basi kwa Kiswahili
Manqoba Mngqithi. Ili mambo yasiwe mengi.
Mambo yasiwe mengi. Alafu ile Kalitso Mahalwa. Basi.
Kalisto Mahalwa.
Kalitso Mahalwa. Wenyewe Kalitso Mahalwa.
Hayo yote ni majina kutoka Afrika ya Kusini. Yamekuja kututesa msimu huu.
Watatutesa, watatumaliza kwa kweli. Kalitso Mahalwa. Manqoba Mngqithi. Aisee, kazi ipo.
Mambo ni magumu.
Mambo ni magumu, mambo ni mazito. Sasa wenyewe wanandii wa Afrika Kusini wenyewe wanavolitaja hilo jina rafiki yangu ni kituko.
Tofauti.
Ni kitu gani? Kwa sababu lazima kidogo hapa pawe vizuri, sio masiara, kwa sababu ukijikuta umenandi, ukijikuta umelitaja vibaya unaweza ukanandi ukajikuta umenandi umeharibu.
Wanasema Manqoba.
Hapana jamani.
Kama unataja kiherufi tu kile cha mwishoni, shida ni ile jina la mwisho.
Bana Manqoba Mngqithi.
Mambo sio mengi. Manqoba Mngqithi.
Imeisha hiyo.
Mngqithi. Manqoba Mngqithi. Kwa
Rudia tena.
Manqoba Mngqithi. Kutoka Afrika ya Kusini. Anaitwa Manqoba Mngqithi.
Manqoba.
Manqoba.
Manqoba Mngqithi.
Manqoba Mngqithi.
Na Manqoba Mngqithi ni kocha wa namna gani? Ni serial winner. Ni aina ya kocha ambaye anawaza kuchukua mataji. Ni kocha ambaye kakaa kwenye klabu kubwa kama Mamelodi Sundowns. Chini ya kocha gani? Pitso Mosimane kama msaidizi wake. Muda mrefu tangia 2007 huko kuja mpaka 2020 huko. Yupo chini, lakini baadaye akaja kufanya kazi tena na Steve Komphela, mmoja kati ya kocha mkubwa sana pale Afrika Kusini pia. Wafikiria Mamelodi Sundowns wanafikiria kukukabidhi timu. Wewe ni kocha wa namna gani? Ni kocha ambaye ana heshima kubwa Afrika Kusini, ni kocha mkubwa. Sio vizuri? Ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kiufundi. Na ilivyokuwa bahati, ni aina ya kocha ambaye anacheza mpira ambao mashabiki wengi wa Yanga wanauota.
Okay.
Possession based. Anafundisha mpira ambao mashabiki wengi wa Yanga wanafanya nini? Wanauota. Possession based. Pasi fupi fupi na kasi. Sibula vizuri eh? Kwa kifupi ni kocha wa kisasa. Kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kimbinu. Sibula vizuri?
Yanga amepata kocha.
Yanga amepata kocha. Kocha mzuri, kocha ambaye ana uwezo mkubwa, narudia tena. Ni kocha mzuri na ana uwezo mkubwa. Ila wasiwasi wangu ni eneo moja tu. Mwakani tena wachezaji wengi wanaachwa, wanaingia wachezaji wapya, tunatengeneza timu. Umeona hii mimi ndio inanichanganya hapa. Ila wakimpa muda kwa uwezo mkubwa wa kiufundi aliokuwa nao, uwezo mkubwa sana wa kufundisha, wakimpa muda, ndio humo walipo akina Fadlu Davids, ndio humo walipo akina Steve Barker, ndio humo hapo akina Rulani Mokwena, ndio humo hapo au akina Pitso Mosimane, ndio aina ya makocha wenzetu wa Afrika Kusini. Wamebarikiwa sana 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 Salome kutengeneza kundi kubwa la makocha wengi wazuri na bora.
Itakuwa ni advantage kubwa kwa sababu ameletwa mapema kabisa ikiwa ndo tayari usajili unafanyika.
Yes.
True that. Hiyo no doubt, my brother. Hiyo no doubt. No doubt ya kwamba Young Africans walichokifanya wamefanya, yani wamemleta katika muda sahihi, wakati sahihi. Kilichobaki tu ni kitu hichi kumpa muda.
Kimoja.
Yani ni wakati sahihi kabisa Yanga kwa sababu ndo msimu unaanza. Sio vizuri. Na ndio wapo kwenye harakati za kufanya usajili. Hata ukisikiza interview yake anasema kabisa.
Usajili.
Amefanya na SABC. Umeona shirika la utangazaji la taifa la Afrika Kusini. Umemsikia kabisa lengo na madhumuni ni kutengeneza team strong, ni kuhakikisha kwamba wanasajili vizuri kwa ajili ya kufanya vizuri ikiwemo kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Fikiria kwenye mashindano ya klabu bingwa, anafikiria mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Barani Afrika.
Ni kocha ambaye anayewaza makubwa. Kocha wa mataji, kashachukua mataji. Sio vizuri, kashachukua mataji. Kwa hiyo ni kocha ambaye mentality yake muda wote inawaza ubingwa. Kwa hiyo wakikutana na Yanga ambao pia na wenyewe ni serial winners, ni mabingwa, akili yao inakuwa ni kibingwa bingwa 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 bingwa, sio vizuri. Kwa hiyo wamemchukua mtu sahihi ambaye anaendana kimahitaji na klabu, ila kikubwa wampe muda. Kelele za mashabiki zisiwaingie viongozi. Wakiendelea kufanya maamuzi kwa kelele za mashabiki, trust me, ipo siku, muda na saa, downfall yao itaonekana wazi. Tanzania tunaweza tusipate hiyo taswira ya Africans wana mapungufu wapi, hasa mashabiki, ila sisi wengine wenye jicho la tatu tunaona, sio vizuri, eh? Kwa sababu ya ushindani mdogo wa ligi yetu. Ila wakiingia kwenye hizi siasa za kutimua timua makocha bila mpangilio, pasina kuirescue ile project, kwa sababu ile project ya miaka 5 ya kuchukua ubingwa inaelekea mwishoni. Kwa hiyo lazima watengeneze daraja lingine jipya kwa ajili ya miaka mingine inayokuja. Hata yale malengo yao kuchukua ubingwa mara 10 yanapaswa kuanzia tena, kwa sababu miaka 5 sio mmaliza. Haya, miaka mingine 5 hapa. Sasa mkijichanganya hapa mnaenda kugawa utawala kwa timu zingine, kwa sababu Simba wamekaa wanawaangalia, Simba wanajipanga. Azam simuona kama hivyo. Azam ujue mpaka tajiri anakuja anazungumza, Salome
Taji makombe wamechoka.
wamechoka, sio vizuri. Kwa wakati nyinyi mnajifikiria, wafikirieni wengine wanajipanga vipi. It's not easy, lakini Manqoba Mngqithi ni moja kati ya makocha wazuri na Young Africans wamefanya chaguo sahihi kuendana na mahitaji yao na klabu yao. Kikubwa ni kumsupport na kumpa muda.
Young
Hivyo hivyo. Bwana, hivyo hivyo.
Africans wanakuambia kwamba mambo yao sasa hivi ni kimya kimya.
Kimya.
Na hii hata wachambuzi hamkuijua na wameileta ghafla tu, huyo kocha huyo hapo kutoka Afrika ya Kusini.
Ila tulinyapia nyapia. So tulikuwa tunasema Yanga wako Afrika Kusini. Tulikuwa tunasema Yanga wapo wapi? Afrika Kusini.
Afrika ya Kusini. Lakini huyu kocha
Mimi nilizipata. Kwa Manqoba Mngqithi kumchukua imekuwa ni surprise.
Surprise, yes.
Ila kwamba walikuwa Afrika Kusini wanasaka kocha. Hizo tulikuwa na mimi si nilitoa na ndi tetesi ya Tinkler, walikuwa wanamtaka Tinkler. Sio vizuri. Walikuwa wanamtaka Tinkler. Labda mambo yalienda vibaya. Walikuwa wanamtaka Fadlu Davids, mambo wakawa wameshindana kwenye masuala nini? Ya kifedha. Sio vizuri. Ndio maana wakaamua kuenda kwa nani? Kwa Manqoba Mngqithi, ambapo ilikuwa ni ghafla sana. Watu hatukujua kiukweli na wamemtangaza. Lakini indicator zetu
Zilijua wako wapi?
indicator zetu zilijua kabisa kwamba Yanga wako sehemu fulani.
Afrika ya Kusini.
Wako Afrika Kusini. Ambacho walichotupiga chenga ya mwili ni kocha gani?
Hey, hey.
Ya kwanza tulipata wameshindwana na Fadlu Davids. Hii ilikuwa serious. Ya pili ilikuwa ni ya Tinkler. Naona walishindwana kwenye eneo la fedha. Sio vizuri. Ila hii ya Manqoba Mngqithi, hiyo wametupiga chenga ya kisigino.
Imekuwa surprise.
Chenga ya kisigino.
Wanakuambia sasa hii hamwijui.
Ile wametupiga. Ile wametupiga kwa sababu ni wasichana mshikaji wangu mimi mmoja yuko Afrika Kusini akaniambia Yanga wapo huku. Yanga wana force na walikuwa na dili la Keletso.
Na ameenda Simba.
Umeona Ambaye ameenda Simba Sports Club, of course walikuwa wana force. Na kwa kifupi Afrika Kusini Imeuteka mpira wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Huo ndio uhalisia. Wametupiga chenga ya mwili.
Ni kocha wa aina gani kwa upande wako, namna ulivyomfuatilia, lakini ataenda kuleta impact gani akiwa na Young Africans? Wao wanakuambia mwakani tena, wakiwa wanamaanisha kwamba wanahitaji ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na huyu kocha ndo ambaye ataliendesha ila gurudumu la kuhakikisha kwamba Young Africans anautetea ubingwa wake.
Wasiwasi wangu ni eneo moja tu. Manqoba Mngqithi ni kocha mzuri sana, ila wasiwasi wangu ni eneo
Moja
mwakani tena.
tena.
Umesikia hiyo slogan? Wakati Ally Kamwe anasema mwakani tena, huyu Ally Kamwe ukimsikiliza anasema kwamba tunatengeneza timu.
Team.
Unanielewa Salome? Mwakani
Tena.
ukimsikiliza Ally Kamwe anakwambia tunatengeneza timu. Wasiwasi wangu ulipo. Lakini kama haitoshi, Yanga wataacha kundi kubwa la wachezaji.
Mchezaji.
Sasa mwakani tena Yanga wataacha kundi kubwa la wachezaji, alafu tunatengeneza timu. Hii inanipa wasiwasi mimi. Lakini pili, kwa Manqoba Mngqithi, ili aitengeneze Young Africans mpya na bora, anahitaji muda. Vipi kuhusiana na mwakani tena?
Slogan hiyo.
Sio vizuri. Akikosa taji watamvumilia? Sio, unanielewa Salome? Huo ndio wasiwasi wangu.
Au mambo yakienda vibaya tu katikati ya msimu.
Ehe. Au asionyeshe kile ambacho mashabiki wanakitarajia. Kwa sababu unaposema mwakani tena Ally Kamwe, mindset ya mashabiki, mindset ya mashabiki, mindset ya mashabiki. Au mindset ya mashabiki, narudia tena, mindset ya mashabiki ni kwamba mwakani watachukua tena nini? Ubingwa.
Taji, yes.
Mambo yakienda vibaya, ina maana watamgeukia kocha.
Ameharibu project yao ya mwakani.
Ndio yale ya msimu uliopita ya Romain Folz pamoja na Pedro Gonçalves.
Gonçalves.
Sio vizuri? Nilikuwa nafikiria kama wanaamua kwenda na lengo, basi liwe lengo moja. Kama wanatengeneza timu, waseme wanatengeneza timu, kwa sababu mashabiki zetu si watu wa kupokea vitu. Huwa ni mabingwa wa kusahau. Na huwa wakipokea kitu wanakipokea moja kwa moja bila kuchuja. Kwa hiyo ukiwaambia mwakani tena, alafu wakiona mambo yanaenda tofauti, watamrukia Manqoba Mngqithi. Manqoba Mngqithi. Wataanza kufanya nini? Kumrukia. Timu mbona haichezi vizuri? Hakuna tena pira nini? Shughuli inaanzia hapo. Sio vizuri? Kama wanaamua kwenda na slogan ya kwamba tunatengeneza timu, basi waambiwe mashabiki kutokutengeneza pressure kwa nani? Kwa kocha. Wamwachie kocha atengeneze timu. Kama ikitokea wanachukua ubingwa, iwe ni bonus. Kwa jinsi ambavyo mimi navyoona kwa mtazamo wangu mimi. Lakini mwakani tena mnaacha kundi kubwa la wachezaji, mnasajili kundi kubwa la wachezaji, alafu mnatengeneza timu. Kwa mindset za mashabiki wa Tanzania na mindset za mashabiki wa Yanga, kwa jinsi ambavyo mimi ninavyowafahamu, hilo ni balaa lingine. Yatamkuta yalomkuta Romain Folz, yatamkuta yalomkuta Pedro Gonçalves. Matokeo yake kwa msimu huu wanaweza wakajikuta wanauharibu tena msimu.
Simu.
Simu vizuri, wanauharibu nini? Msimu. Tahadhari, kwa sababu walimwacha Pedro Gonçalves, lakini Pedro Gonçalves niliwaambia na niliwaonya, niliwaambia huyu anakuja kutafuta njia ya kutoboa. Kweli akaja hapa kaitumia Yanga kama daraja. Yanga sio alimfukuza baada ya mechi 7. Lakini huyu hapo kaenda kufundisha FAR Rabat. Simula vizuri? Alikutana nao FAR Rabat. Akawapa game gumu. Wakamuona baada ya kuondoka Alexander Santos, wamemchukua FAR Rabat ndio kocha mkuu.
Mkuu.
Na Pedro Gonçalves hakuwa kocha mbaya. Yaani kama angeendelea nao Young Africans kwa msimu unaokuja tena, trust me, slogan ya mwakani tena ingekuwa ina nguvu zaidi na ingekuwa ina maana kubwa mno, kwa sababu tayari huyu mtu kaishakaa, alishajua kuna mapungufu haya na haya na haya, nirekebishe hapa.
Tena ingekuwa na nguvu zaidi.
Sijui mna vizuri. Lakini hapa wanaanza upya mwakani tena.
Inakupa mashaka.
Inanipa mashaka kwenye eneo la kiufundi, ubora na nini.
Lakini pia
Lakini kwa Yanga, kwa sababu ni timu kubwa, lazima waishi kwenye mentality ya hiyo timu kubwa.
ya ubingwa.
Of course, lazima waishi kwenye hiyo mentality.